Nataka niambie Scar Mkadinali, congratulations. Naongeanga hapa vitu mnafikiri mimi ni mtu wa kifedule, lakini hawa wasanii ndo wanajua umuhimu yangu. Na nataka kuambia hawa wasanii wote, mniombee tukiingia hii 2026, Mungu anipatie maisha marefu ndo niweze kusaidia wengi. Scar Mkadinali, I'm happy and I'm proud. Ulisikia kitu nilikuambia. Hakuna kitu inanipatia raha kama kuambia mtu kitu na afanye vile ulimwambia. Mashallah. Naona tu sikuzaliwa kwa hii dunia mtu tu wa bure. Sasa saa ingine unaweza ambia mtu kitu na mtu afanyi kitu umemwambia. Inamaanisha wewe huyo mtu anaona wewe ni mtu wa kifedule. Na unaona hata ulizaliwa kwa hii dunia hauna purpose. So nimeona Scar Mkadinali, si nimeona, nimekuwa nikiona Scar Mkadinali na roho yangu imekuwa ikijazwa na furaha. Scar strong bro, strong Omera. Scar si anakuanga mjaka. Strong Omera. Nimekuwa nikikuadvise, nafikiri tu labda uko magode au usikii, kumbe unasikia bro. Because nilikuja hapa na nikasema Wakadinali hawaendi mahali. Hao watu watatu as a group niliwaambia hawaendi mahali. Hakuna msanii anaweza kuwa na success kama hana manager ako sober na manager ako na akili. Hakuna group yoyote inaweza kuwa na success kama huyu mtu kwa group anataka kufanya hivi, huyu mtu kwa group anataka kufanya hivi, ati huyu mtu kwa group haambiwi. Unakumbuka wakisemaga ati Munga haambiwi? Na nilikuwa najua hizo vitu wanasema na vile wanaishi kifedule fedule, hawaendi mahali. Na nikaambia Wakadinali, kwanza ni nani? Nilikuwa naambia nani ule mwingine ule mrasta anaitwa nani? Niliwaambia huyo ndo anakuanga na talent kushinda hao watu wote. Ule niliwapostia video yake akiwa na manzi yake Coast. So Scar, umechukua advice yangu na ukaanza kufanya podcast, na sasa unafanya podcast. Of course ni ya bangi, kitu yote ya bangi haiwezi kuwa na maendeleo, lakini at least umeanza kupata njia yako kwa entertainment. Because mziki, hata ukiangalia zile collab Scar anafanya siku hizi, unajua ukishakuwa msanii umejulikana mahali kama Kenya, unafaa kuangalia zile collab unafanya. Scar anafanya tu collab za uchokora, video ni za uchokora, yani mziki imemshinda. Na nashukuru Mungu, hiyo podcast yao wanavuta mashada, kuna watu wanawasikia tu mafala. Of which amepata mahali Scar sahii ako na mahali, ako na to change change to pesa pesa, because kazi ya usanii kama hujaichukulia serious, haujaweka brand yako vipoa, utasota kesho na utaingia into depression. Hiyo nawaambia. So at least sahii Scar ako na pali anaweza lalia. Hiyo ni kitu lazima mkubali na mshukuru Mungu. Najua Scar ako na mali anaweza lalia. Hiyo podcast itampatia, watapata kuadvertise vitu mbili tatu, yani watapata tu madildil, hawatakosa tu pesa pesa. So Scar hataingilia depression na Scar hatakuwa mwizi, hatakosa pesa ya bangi na pombe. So unaona hiyo podcast yao tu ni ya ushkabagasten dabagasten. Na mtu ule nimeshinda nikiambia kila saa, si Wasaida, I hope unanisikia. Nilikwambia anza kujipanga mapema, utafute producer hatari. Siwa anafaa kuwa tuna producer ule anajua kitu anafanya. Juu Siwa ni mnoma. Munga naye nasema tu na siko ubaya, msistuke. Siku moja garbage inakuja kuchukuliwa hapo kwako na Munga ndo anabeba takataka, because Munga nakwambia na narudia, punguza miadarati please bro. Si raha yangu nikiona mavijana kaa nyinyi mmetoka ghetto mkahit alafu mchape. Hiyo ndo kitu nataka mget. Mimi si raha yangu ati mnafikiri sasa nikiona ati Munga amechapa Wakadinali imeisha ati ndakuwa na celebrate for what? For what? Munga sasa achape, Wakadinali ishe, ati Munga ako na depression, Munga amekuwa chokosh, Munga amekuwa mgondi, nita celebrate nini?
Hiyo ni kukuwa mtu mjinga sana. Hiyo ndo naonaga watu wengine wanafikiria mi nataka wasanii wengine wa fall ni celebrate for what reason? Wakadinali niliwaambia haita last. Hizo ngoma wanatoa hazitaenda mahali because bado watu wanawaongoza wanavuta bangi sana. Hakuna, mi nawaambia hakuna kitu kwa hii maisha tunaishi itaenda mbali kama bangi iko involved. Hata hiyo podcast wanafanya hiyo na mabangi bangi hiyo, ni podcast tu ya ufala. But at least Scar ameanza kudiscover talent yake ni ya kuongea. Unajua bangi inatakanga tu mtu mlezi, haitakangi ufikirie. Unajua bangi inakulalishaga akili. Sasa unaona hiyo podcast wanafikaga tu, wanavuta mashada, wanakunywa pombe, wanaanza kuongea vitu tu wanafikiria za ufala, zinabamba tu mafala. Alafu utapata kuna kijana home anaona sio ni wakuli. Unaona, nimeona hapo Andrew Kinembe tu nikajua tu ni kitu useless. Lakini at least ni mavijana wameshindwa na maisha, lakini wamekubali maisha yao ni ya ufedule na wamepata mahali wanaweza pata tu senti senti. Unajua mi husema pia kwa hii maisha, ukikuwa mtu mbaya kubali wewe ni mtu mbaya. Ukikuwa mtu mzuri kubali wewe ni mtu mzuri, jikubali. So at least hawa wamejikubali. Wamejua hawana future ingine yoyote ya kipedeshe. So si wavute tu mashada, wakunywe tu pombe na waongee vitu za ufedule zile zinatoka kwa akili yao. Unajua, because hiyo ndo future yao na iendangi mbali. Hakuna kitu yote ya shada itaienda mahali. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni Scar, nashukuru sana. Na mimi nakutakia mema, najua we ni mzazi, shikilia hapo. I hope sasa hii podcast haimanijui na wewe na huyo mjama mwingine mrasta anavuta mashada. I hope hii podcast yenyu ya mashada iko na watu behind, wanaimanage na wanaipanga vizuri, because lazima kama unatumia mashada lazima ukontroliwe na mtu atumii mashada, ule anaona reality. Because kama hii podcast yenyu Scar haina mtu wa soba nyuma yenyu itachapa. Si mliona ile yao walikuanga sijui wanaongea nini tu mashada shada wanavuta wakiwa huko, haijaienda mahali. Mbona hii ya Scar na huu mwingine inaenda inasonga, hata iko na uzito fulani. Ile hao ile walikuanga si walikuwa na podcast nyingine hao marongrende ya kuvuta tu bangi. Ni sad. Kwanza ikifika mahali unavuta bangi na unaonekana, utakatazaje watoto wako wasivute bangi? But ni sawa, hiyo ndo maisha unataka na hiyo ndo maisha unachagua. Mi kitu inanipatia raha ni ulinisikiza. Because Scar, kama ungenisikiza na hujaanza hii podcast sahii hamna ngoma, muitu show hizo zote mulikojolea. Si ungekuwa tu mtaani sasa unatuomba mbao mbao. Ama ungekuwa umerudi Kisumu kukuwa fisherman. Na mimi raha yangu Scar, narudia, si ati uchape,